Tayari umeshafika kwa Luigi, kwa sababu unajua utakapofanya nao kazi kwa ukaribu zaidi ndipo ambapo tutapata manufaa zaidi, na inabidi uweze kumjua na kumsoma Luigi ni mtu wa namna gani, na mtu yeyote asiweze kutambua kwamba wewe ni nani. Hutakiwi kufanya makosa hata kidogo. Jifiche katika uhusika wako. Kama umeweza kuingia kwa yule mwanamke Prudi na kuichunguza kampuni yake, hautoshindwa kwa Luigi.
Bosi wangu, mimi nikwambie tu, mimi naendelea na kazi, na kama unavyoniona hivi, yule mwanamke bado sijamalizana naye. Bado kuna vitu vingi sana vya kuweza kumtambua, na sio Luigi tu anafanya naye kazi, kuna mwanasheria mmoja naye wanashirikiana, na huyo mwanasheria anaonekana kabisa anakula rushwa. Ndio bado naendelea kumfuatilia na huyo mwanasheria ili niweze kupata taarifa zote. Nina vitu vichache tu, baadhi ya video zao ambazo niliwatuma vijana wangu wakategesha kamera pindi walipokuwa wamelala.
Sasa hapa cha kufanya ni kuweza kunasa mazungumzo yao, kwa sababu haya ndiyo yatakayotusaidia. Tunachotaka sisi ni kuweza kukamata huu mtandao mzima wa watu wanaofanya vitendo vya kihalifu hapa nchini, ambao wanaishi kimabavu na kuweza kuwafanya wenzao kama ni vile ni watu ambao wasiohusika katika nchi hii. Hatuwezi kuruhusu vitendo vya namna hiyo. Wengine wanauza dawa za kulevya na kuharibu vijana, nguvu kazi ya taifa. Ni lazima wote tuweze kuwapata na mtandao wao.
Mimi nadhani bosi wangu mpaka sasa hivi niko sehemu nzuri, niko karibia kuweza kuwaweka wote katika mikono yangu. Najua ni swala ambalo litakalochukua muda, lakini nakuahidi bosi wangu nitalifanyia kazi tena kwa umakini. Na mpaka sasa hivi wananiona kama vile kadada mtoto mjinga asiyekuwa na akili timamu kichwani mwake, na wananiona kama mtu niliyechanganyikiwa, lakini kumbe mimi najua kabisa kitu gani ambacho ninachokifanya. Bosi wangu, wala usiwe na mashaka na mimi, niamini. Meshaki, huyu binti anavuka mipaka. Kwa nini haturekodi tukiwa faraha? Ana maana gani? Na ameanza kabisa kunitishia. Anataka niweze kumtoa yule mtoto wa mume wangu katika ile hospitali, lakini pia anataka mimi nikalipe pesa ili aweze kupona haraka, wakati nilitaka kumpoteza yule kijana. Meshaki, tusipofanya kitu atavujisha hizi video. Ni lazima tuweze kuchukua mbinu madhubuti ili kuweza kumdhibiti huyu msichana. Anaelekea kuvuka mipaka.
Prudi, hilo sio tatizo langu. Huyu binti ulisema kwamba ni kitu kidogo sana katika mikono yako. Aliwezaje tena kurudi nyumbani kwako? Ina maana unaenda kumwachia? Na hizo video amewezaje kuzipata? Maana yake kuna watu ambao wanashirikiana nao. Hawezi kufanya kazi peke yake. Ni watu gani hao ambao wanashirikiana nao? Lakini pia sio tatizo langu. Wewe inabidi uweze kumshirikia huyu binti na kumtoa katika mstari wetu. Kitu chochote kikanipata mimi na kunitia aibu na kunifanya nikavuliwa wadhifa niliokuwa nao, maanake na wewe hautuishi.
Unaanzaje tu kwa kunilaumu wakati swala hili mimi nimelileta kwako? Huyu binti sijui ni nani ambaye anashirikiana naye. Nimejaribu kuweza kulifikiria hili. Nimedhani labda ni yule mtoto wa mume wangu wa kike, lakini naye naona kwamba yuko katika mambo yake na huyu yuko katika mambo yake. Sasa mimi siwezi kujua kwa sasa, ndiyo maana nimekuja kukuletea hili jambo ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Sasa iwapo ukiwa unaniachia mimi peke yangu nifanye kila kitu, wewe utakuwa unafanya kitu gani?
Kwa hiyo unataka mimi nikamnyonge katika nyumba yako ama unachotaka ni kitu gani? Prud, hebu wacha kunichezea mchezo ambao mimi sielewi hapa. Huyo binti ni ndugu yako wewe. Fanya vile utakavyofanya ili kuweza kumwondoa katika ramani yetu, na sitotaka tena kusikia maelezo ya huyu binti, kwa sababu kama mimi nilikusaidia kazi kubwa, hii kazi ndogo unashindwaje? Sumu unajua mahali pa kuipata, na kama sio kuipata, basi unajua mahali pa kumpotezea. Nisisikie tena hili likiwa linajirudia.
Nimekata tamaa jamani. Sijui ni nani ambaye atakayemtoa kaka yangu. Ni kama vile hatuna mtu yoyote wa kutusaidia. Sijui tumefikaje hapa. Mbona baba yetu alikuwa na upendo? Aliwapenda watu na kuwasaidia pia. Alikuwa mstari wa mbele pindi mtu anapokuja na tatizo lake. Lakini wale marafiki ambao babangu aliona ni wa muhimu, leo hii wamemgeuka. Yaani wamemweka mbali kabisa. Ni nini hichi? Jasmine, ina maana nitaendelea kuketi hapa?
Nikiwa naona maisha ya Davis yakiwa yanapotea. Davis amelala kwenye kile kitanda kwa sababu ya mamangu wa kambo. Najua kabisa mamangu wa kambo ndio ambaye deserve kabisa kuwa katika kile kitanda na sio Davis.
Na hiyo pesa ambayo ndugu yako alienda kukopa, akasema kwamba eti mimi naumwa. Nilikuwa naumwa na ugonjwa gani? Kwa nini kadada amekuwa kama jambazi? Yaani anapita anakwenda kuchukua pesa za watu na kusingizia kabisa mamake anaumwa. Tena niko hoi kitandani. Mtu ambaye yuko hoi anaweza kutembea. Na kale kasichana nimeona tu ni kasichana kajinga. Kwa nini akikuja kuhakikisha? Hakumuona kadada maneno aliyokuwa anatoa kabisa ni maneno ambayo hayakuwepo, ni maneno ya ukweli. Nani ambaye anaweza kumwamini kadada? Mimi mwenyewe mama yake siwezi.
Lakini mama, mimi naona wakulaumiwa hapa ni Kadada kwa sababu yeye ndo alienda kukopa hiyo pesa. Lakini ukimwambia yule msichana, yeye alitaka tu kukusaidia. Huwezi kumtusi yule msichana. Hapa ni Kadada anatakiwa kulipa pesa ya watu. Kwa sababu mama, pesa yenyewe ni nyingi. Sisi katika hiki kibiashara ambacho kidogo tulichokuwa nacho hapa, tukitoa hiyo pesa maanake hamna kitu. Mama, ila inabidi uongee na Kadada bwana. Kadada ni mtoto kwako. Inabidi akusikilize. Sio vitu vyote anafanya kama vile anavyotaka yeye.
Mwanangu, unajua kabisa kadada hawezi kusikia. Hasikii la mnadi swala wala hasikii la mtu yoyote. Kadada ni mtu ambaye akiamua vitu vyake atafanya vile anavyojua yeye. Hakuna mtu yoyote atamwambia kitu. Eh? Sasa mimi mama yake naanzaje kuweza kumwambia chochote kile? Huyo kadada ni mtu asiyesikia, kichwa chake ni kigumu. Watu inabidi wawe naye makini. Ni mtoto wangu mwenyewe, lakini naogopa. Wewe ukija kuwa mama utakuja kuniambia. Yaani hakuna mzazi, kila mzazi anajua tabia ya mtoto wake, na kwangu kadada imemshinda, lakini hakuna mzazi ambaye anaweza kumtupa binti yake ama mtoto wake.
Ah, mama. Ah, mimi sikukwambia ili uweze kuongea maneno yote hayo. Nilikuwa tu najaribu kukuonyesha tabia za mwanao. Basi mama, tuseme tu imeisha. Kwa sababu yani utakuja kuongea vitu vingine hapa. Hata unaanza kunieleza na machozi. Maanake utaanza kukumbuka mpaka na wafu. Mamangu, leo tunapika nini mchana? Maanake hicho ndo cha msingi. Hayo mambo ya Kadada atajua nayo mwenyewe. Akimalizana huko mjini atakuja kulipa kijijini. Naomba kukuuliza swali, ulikaa nyumbani kwa ruhusa ya nani? Yaani wewe unajiamulia tu ni wakati gani ambao unaweza kukaa nyumbani? Nilijua kwamba mpenzi wako Luigi angeweza kukutetea. Lakini mpenzi wako Luigi ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kukupiga vita. Ni maana gani? Maana yake ni kwamba wewe sio mtu muhimu kwake. Unachotakiwa hapa ni kufanya kazi. Ninachotaka ni kuona juhudi zako katika kazi. Sio kuwa mtegevu na kuwapatia watu wengine majukumu yako.
Sijui masuala ya Luigi hapa yanatoka wapi jamani. Mimi nilikaa nyumbani kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, na nikiangalia katika zile katiba zetu na pamoja na zile sheria za kazi zinamruhusu kabisa binadamu ambaye hajisikii vizuri kuja kazini kuweza kukaa nyumbani. Ama ni kitu gani ambacho ukielewi? Niulize hivyo Miss Green, kwa sababu unaniandama sana na sijui ni kwa sababu gani.
Ulimpatia nani taarifa? Kwa sababu unapougua ama ukiwa ujisikii kuja kazini, lazima uweze kutoa taarifa. Oh, unataka kuniambia ulimpatia Luigi? Hapana. Au ulipatia serikali ya kichwa chako? Sasa nasema hivi, hiyo siku uliyokaa nyumbani utakatwa katika mshahara wako. Hatutoweza kuvumilia vitendo vya namna hii hapa kazini, kwa sababu sasa tutakuwa tunalea tabia mbovu na sisi hatukubaliani na hilo.
Fanya vile utakavyoona wewe ni sawa, kwa sababu mimi sina haja ya kuweza kubishana na wewe. Ninachozingatia ni kwamba nafanya kazi yangu vile ambavyo mnavyotaka, na ikiwa katika majukumu yangu siperform vizuri, basi una haki ya kuniita na kunionyesha kile ambacho wewe unataka mimi niweze kukifanya. Lakini hatutokaa hapa tukizunguka huku na kule tukirushiana maneno pale na pale. Najua kabisa hujawahi kunipenda mimi Sia, na hii yote ni kwa sababu ya interest zako binafsi. Sijui ulimtaka Luigi akakukataa, mimi sielewi.
Unaleta ujeuri wakati uliparamia basi bovu. Wacha nikwambie basi, hilo basi bovu kwa sasa matairi hayapo na basi liko juu ya mawe. Sasa anza kujiandaa, kuchagua ni kwako. Hapa ni kazi mtindo mmoja, na ikiwa hautofanya kazi tutakuweka kwenye PIP.
ili tuweze kuendelea kukuchunguza.
Mzee wangu, mie nafikiria ya kwamba huyu kijana wako kwenda kule kwa ndugu yake Brian, huko ni kuchechelea mambo. Kwa sasa hivi ingebidi tufanye kazi zetu tukiwa chini ya maji, mtu yote asijue ni kitu gani kinachoendelea. Lakini najua vita ya wale vijana wako wawili, basi mmojawapo atatoa siri ya nini kinachoendelea, na sio Brian, kwa sababu zote tunamjua Brian alivyokuwa na roho ngumu, atakuwa ni ule mwenzie. Kwa hiyo mzee wangu, inabidi tuwe makini sana na vitu tunavyovifanya kwa sasa. Unachosema kijana wangu ni kweli, na mimi nimeliona hilo, kwa sababu William anataka kwenda kwa pupa, na katika haya mambo hayahitaji pupa. Tutaendelea kupoteza zaidi, kwa sababu najua Brian kwa sasa amejipanga na anatamani kuweza kuona baba yake nikiwa chini kabisa, nikiwa nimeishiwa na sina mahali pengine pa kuegemea. Lakini iwapo tutaenda chini ya maji na kubadili mwelekeo, basi hakuna kitu chochote ambacho kitafahamika. Basi mzee wangu, mimi nikushauri kitu. Wewe kwa upande wa huyu William unaweza tu kumweleza vile vitu ambavyo havina msingi, ambavyo havitotuweka kabisa katika matatizoni. Iwapo jambo hili litafahamika, basi kumbuka kwamba manuari yetu nyingine ambayo inakuja wataweza kuilipua ama kuharibu mzigo wetu, na mzigo unaokuja ni mkubwa zaidi kuliko ule uliyezama. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana mzee wangu. Usijali kuhusiana na hilo kijana wangu, mimi nakuamini na naamini utafanya kazi nzuri. I am a man and I normally keep my words. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo. Huyu kijana wangu William itabidi afanye vitu vidogo vidogo tu vya hapa mjini, lakini kwa wewe na kuamini katika meli ambayo itakayokuja, make sure inafika salama sehemu inapotakiwa kufika. Hilo halina shaka mzee wangu, na ndicho tunachojaribu kuweza kukifanyia kazi ili mzigo uweze kufika salama.
Jamani, hali ya maisha imekuwa ngumu jamani, kina Amina tunakauka. Hata pesa ya lotion yenyewe ya kujipaka hakuna. Sijui haya maisha yataenda vipi. Lakini mwenzangu mimi nishachoka. Natafuta danga jamani ili nichachue. Nitafute danga nijiweke mahali niweze kutulia. Maisha unalipa kodi jamani mpaka kama damu inataka kukutoka. Maisha gani hayo? Ukishalipa kodi una hela ya kula. Kazi yenyewe ukitafuta jamani, kazi unapata kamshahara kanaishia barabarani. Nitachoka mimi. Ngoja nitafute mafieso. Mtu wa kuniweka mahali bwana. Mimi mbona mimi na uzuri nao na ninajiamini kweli kweli.
Unataka sisi tufanye nini? Kwa sababu nadhani mama yako kile alichokwambia ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha kuweza kukitilia maanani kwa sababu kitakusaidia. Zorin, haya ni maisha yako mwanangu. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukuelekeza kuhusiana na maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Inabidi ujikubali na ujiamini kwamba unaweza kufanya kila kitu wewe mwenyewe, sio mpaka uweze kututegemea sisi. Sisi kuna leo na kesho, tuko katika dunia hii. Nani ambaye atakaye kusaidia? Dad, naelewa, lakini kiukweli yule mwekezaji aliniongelesha vibaya na nilishindwa kuweza kunyamaza. Ndio maana ikafikia hatua nikaweza kumjibu vile. Sio kwamba nilikuwa sijiamini, nilikuwa najiamini, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mkosa adabu. Ningefanyaje dad? Ndio maana nikakuomba, hebu tafadhali zungumza naye, kwa sababu mi tabia yake sijaipenda hata kidogo, na ningeweza kumwaibisha zaidi. Ngoja niseme kitu kimoja, nitajaribu kuweza kuzungumza naye, lakini pia binti yangu, kuna mazingira ambayo unayatengeneza mwenyewe ya kuweza kuongeleshwa vibaya. Ikiwa utamwonyesha mtu kwamba wewe sio mtu wa mchezo na unasimama katika maneno yako, sidhani kama kuna chochote ambacho kitakuwa kigumu ama kitakachokupata. You need to be very carefully, kwa sababu dunia sasa imechafuka. Anyway dad, kama utaongea naye, mimi sidhani kama kuna kitu kingine cha msingi hapa. Cha zaidi ilikuwa ni wewe kuongea naye, na mimi sipendezwi kabisa na tabia zake. Iwapo basi atakuja kwa ajili ya kufanya kazi, mimi niko tayari kabisa kuweza kufanya naye kazi, lakini ikiwa atakuja kwa tabia ambazo alizokuja nazo, kwa kweli dad, mimi sitoweza. Itabidi mama atake over ama wewe. Sitotaka kabisa kuiangusha kampuni hii.
Lakini wewe unaweza ukasimamia hiyo kazi zaidi yangu.
Natumai huyu nyangumi huko nyumbani atakuwa ameondoka, kwa sababu nitakapomkuta tena sitoweza kuvumilia. Navumilia sana mimi Prude. Yaani nimvumilie Meshak, nimvumilie Luigi, na bado tena kinyago kingine kidogo kije kinipe shida katika nyumba yangu. Hapana, sitoweza. Itabidi niweze kuchukua sheria katika mikono yangu na kuweza kuamua ni kitu gani ambacho nitafanya na huyu msichana mdogo. Anataka kujidai kwamba ametangulia hatua mbele mbili mbele yangu. Mimi ni mjanja kuliko yeye.
Mbona uliniacha pale kwa muda mrefu? Ulikuwa unazungumza na nani?
Ndugu yangu na wewe, yaani mpaka uniulize nilikuwa nazungumza na nani? Ngoja nikwambie, shemeji yako Kikombati. Yaani shemeji yako ambaye sikutaka hata umuone, kwa sababu ningemuona ungeanza sasa maelezo. Kwa nini unatembea na huyu? Kwa nini uko hivi? Mara sijui. Kumbe mimi ndo moyo umependa pale. Ni mzee kazeeka sana. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeenda kumuona, japo basi niweze kumjulia hali yake. Alikuwa apokei simu yangu.
Ungeniacha bwana nimuone nimjue shemeji yangu. Kwani ulikuwa unajificha naye kitu gani? Kama mzee tumuone, tujue. Tuachane na hayo kadada. Mimi na wasiwasi huku tunakokwenda hospitalini. Una uhakika kabisa yule askari ataturuhusu kuweza kumwona Davis? Mara ya mwisho alinitukana. Tena alinitusi maneno mabaya. Sikutaka kabisa kuendelea kukaa pale. Kadada, tusije kuwa tunaenda kupoteza muda. Alafu, yani, mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Hebu jiamini bwana wewe. Tatizo lako wewe, huko nje ulikosoma kumekuharibu. Sheria nyingi za hapa uzijui. Mfungwa ana haki ya kuonekana huko kupi, wakati mfungwa mwenyewe ameshamgeuza ni mgonjwa sasa hivi. Sasa mimi nataka niende nimuone huyu askari akikuzuia. Nitakuwepo pale nikiongea naye, lakini nakuhakikishia utamuona ndugu yako. Huna haja ya kukaa na kuanza kulia wakati mimi kadada naweza kukusaidia. Japo kwa kucheza taekwondo unajua mimi Jackie Chan. Unanicheka. Mimi nakuambia ukweli, wewe unanicheka. Haya, ipo siku utakuja kuniamini au muulize mama yako wa kambo. Wewe nilimrukia vibao huyo, nilimpiga vibao. Nikaona kabisa amechanganyikiwa. Kamkojo kalimpita kwa sababu niliona vitone vya maji chini. Amini anacheka tena.